Moja ya habari kubwa ambayo inasumbua sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya mashabiki kuonekana kutaka kuwashindanisha manguli wawili wa mziki kutoka nchi mbalimbali. Hapa namzungumzia mshindi wa tuzo ya BET Awards katika kipengele cha Best International Act 2021 Burna Boy kutoka nchini Nigeria, lakini pia namzungumzia mshindi wa tunzo ya Afrima katika Afrika Mashariki Diamond Platnumz wa 2021 kwenye show kubwa ambayo ilifanyika huko, na yeye aliweza kuchukua tuzo hiyo ya Afrima kutoka hapa kutoka East Africa kwa ujumla. Lakini mashabiki wengi wameonekana kutaka kuwashindanisha katika show kubwa ambayo itafanyikana hapa nchini Marekani Houston, katika sehemu kubwa mbalimbali tofauti tofauti, na viwanja hivi si kwamba watafanya katika kiwanja kimoja, hapana, isipokuwa kila mtu atakuwa katika sehemu yake ya kuweza kufanya show kubwa hiyo ambayo itakayofana. Sasa mashabiki wameanza kuwashindanisha na kuambia kwamba nani atakayejaza katika show kubwa hizo ambazo zitakafanyika zote tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2021. Na mimi nikaona sio kesi niweze kutoa vigezo vya kupelekea mashabiki tukaangalia namna gani ya kuweza kuwashindanisha wasanii hawa. Kila mtu ana vigezo vyake na haikupaswa kuweza kuwashindanisha na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kesi. Moja ya vitu ambavyo vimeleta mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii ni pale baada ya mashabiki wa Burna Boy pia na mashabiki wa kwake Diamond Platnumz kutokea nchi mbalimbali kuweza kutaka kuwashindanisha pamoja na Burna Boy na Burna Boy na Diamond Platnumz katika show ambazo watakazozifanya. Shughuli inaanzia pale tofauti zilizoko. Moja ya tofauti kubwa ambayo iliyopo ni kwamba wengi tunafahamu kwamba tamasha la Burna Boy linaitwa Good Vibes Only ambalo litakalofanyika pia hapa hapa nchini Marekani Houston, lakini pia tamasha kubwa la Diamond Platnumz ambayo yeye mwenyewe ameliandaa mwenyewe binafsi litafanyika pia hapa hapa nchini Marekani katika uwanja mkubwa ulioko hapo hapo Houston. Moja ya vigezo ambavyo vinapelekea kutokuwashindanisha vijana hawa wawili, kwanza kabisa Burna Boy anatumbuiza festival yake, amini festival tamasha la Good Vibes Only ambalo hufanyika kila mwaka mara nne toka mwaka 2018, 19, 20 mpaka sasa 2021. Burna Boy pia ni miongoni mwa wasanii ambao walioko hapo, na tamasha hilo tu la Burna Boy watakuwa wasanii wengi kutoka nchi mbalimbali. Mmoja wa wasanii watakao kuwepo hapo ni mwanadada anayefahamika kwa jina Arinoxy, lakini kuna Ferdinand DJ, lakini kuna pia DJ Drama ambaye pia naye atashiriki katika tamasha hilo la Good Vibes Only ambalo pia atakuwepo Burna Boy na wasanii wengine wengi. Kwa hiyo moja ya tofauti ambayo iliyoko hapa ni hiyo, lakini kwake Diamond Platnumz ni show yake binafsi ambayo atakuwa peke yake mwenyewe na akiperform na vitu vingine kama hivyo. Hiyo pia ni moja ya sababu ya kutokuweza kuwashindanisha, kwa sababu Burna Boy atakuwa na baadhi ya wasanii wengine kibao, lakini mpaka sasa hivi waandaaji wenyewe rasmi wa tamasha hilo la Good Vibes Only wameendelea kusema kwamba endapo kama kutakuwa kuna wasanii wengine wataongezeka, basi wataweza kuwajuza watu katika ukurasa wao penda wa Instagram. Lakini Diamond yeye atakuwa mwenyewe na atasimama mwenyewe katika tamasha ambalo ameliandaa yeye mwenyewe na litakafanyika hapo nchini Marekani katika sehemu kunaofahamika kwa jina la Houston ambayo ni tarehe 30 mwezi Oktoba mwaka 2021. Lakini pia sababu nyingine ni kuanzia kwenye viingilio. Diamond Platnumz kiingilio chake ni dola 50 za Kimarekani mpaka dola 1500 ambayo ni kukileta kwa pesa za Kitanzania nikizungumzia shilingi ni sawa na 115,000 mpaka 3,400,000. Lakini kwake Burna Boy ni dola 89 mpaka 24 ambayo kileta kibongo bongo hapa ni 206,000 mpaka 577,000. Hivyo unaona kwamba ukubwa wa show hizi zinatofautiana sana. Kwake Diamond Platnumz kiingilio ni kikubwa zaidi na kiingilio kiko juu zaidi, hivyo inaonekana ni ukubwa wa show yake kubwa ambayo itakayofanyika hapa nchini Marekani. Lakini kwake Burna Boy kwa sababu watakuwa wengi na vitu vingine kama hivyo, uwepo wake pia na kipato chake cha kuingia hapo kimeonekana kikiwa chini zaidi. Diamond kwa kibongobongo hapa ni 500,000 na kitu, lakini na pia ni mpaka milioni na kitu, lakini kwake Burna Boy ni kitu kama 200,000 na kitu hivi mpaka 500,000 na kitu. Hivyo inaonekana kwamba watu hawa wawili tamasha lao kubwa ambao itakayofanyika hapo lina utofauti mkubwa. Hivyo baadhi ya mashabiki wengi ambao wanahitaji kuweza kuwashindanisha, unaweza ukaona kwamba vigezo ambavyo wako navyo ni tofauti kabisa, kwamba haviwezi kushindanishwa. Lakini pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambako mtandao mkubwa sana wa kijamii tumeona Mtu maarufu sana aliweza kuposti picha ya mashabiki amini ya nguli hao wa mziki kutokea nchini Tanzania, lakini pia mwingine kutokea pale nchini Nigeria. Sitoacha kusema kwamba moja ya wasanii hao ni bingwa na ni nguli pia wa tuzo ya BET Award katika kipengele cha International Act, ambaye pia aliinuka kidedea sehemu ambayo aliweza kushindanishwa na wasanii wengi wakubwa kama Diamond Platnumz, Wizkid, Aya Nakamura na wasanii wengine kadha wa kadha kutokea katika nchi mbalimbali. Lakini pia mwingine ni Diamond Platnumz ambako yeye pia ni mshindi wa tuzo ya Afrima Afrika Mashariki, naye pia katika kipengele chake alikuwa na wasanii wengi wakubwa kutoka nchi mbalimbali, lakini mwisho wa siku yeye ndo akaibuka kidedea katika kinyang'anyiro hicho cha tuzo ya Afrima. Na baada ya mitandao ya kijamii mengi katika ukurasa mkubwa wa Instagram wa msanii mkubwa lakini pia wa mtu maarufu hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kuweza kuposti picha za nguli hawa wawili wa mziki na kuweza kuandika caption ambayo inasomeka kwamba mtazamo wako ni upi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy kuweza kufanya show katika sehemu moja na tarehe moja na mji mmoja. Hivyo komenti zilikuwa nyingi sana hapo chini. Moja ya komenti ambazo zilizokuwa wengi wao walionekana watu maarufu sana hapa nchini Tanzania, lakini pia Nigeria kwa ujumla, lakini pia kulikuwa kuna mashabiki kutoka nchi mbalimbali, pia kila mtu akiwa akitoa mtazamo wake hapo chini. Moja ya komenti ya wana imeonekana mtu akisema kwamba binafsi yangu namkubali Diamond Platnumz, ana uwezo wa kufanya vizuri. Lakini hapa chini amesema Burna Boy the best 2021. Kuna mwingine hapa chini amesema kwamba Burna Boy amefanya vizuri sana, sipati picha kuiona kilomita ikiunguruma. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema Diamond Platnumz WCB atatuwakilisha vizuri sana hapo katika nchi jirani. Kuna mwingine hapa amesema kwamba mimi naomba yule ambaye ameenda kuchafua hali ya hewa kule aweze kurudi ili wakali wa mziki waende wakaeke sawa na kuitangaza nchi yetu vyema kabisa. Kuna mwingine hapa chini amesema kwamba Diamond Platnumz atafanya vizuri kwa sababu mimi ni Mtanzania, kwa hiyo uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Kuna mwingine hapa chini amesema Burna Boy anaendelea kufanya vizuri sana na vitu ambavyo ameweza kuvifanikisha vikubwa ni kuweza kuchukua tuzo, lakini pia show zake kubwa ambazo ameweza kuziperform na kufanikiwa kuweza kujaza kwa asilimia mingi. Kwa hiyo kutokana na hili pia na imani ataweza kufanya vizuri. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema mimi ni Mtanzania lakini niko nchini Nigeria na kikubwa zaidi ni uzalendo, hivyo nampa 100% Diamond Platnumz na kwa kufanya vizuri sana katika show hiyo kubwa itakayofanyika hapo nchini Marekani. Kuna mwingine hapa amesema kwamba kinachotuponza wa Tanzania hatusapoti vitu ambavyo anavifanya wasanii wetu. Binafsi nampa 100% Diamond Platnumz, pengine anaweza akafanya makubwa zaidi. Lakini kuna mwingine hapa chini amekomenti akasema kwamba Watanzania mnafeli wapi? Mbona Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na anafanya vizuri, na huku nchini Nigeria nyimbo zake huwa zinapigwa sana kusikilizwa. Kwa hiyo mnachotakiwa ni kuweza kumsupport ili afike mbali zaidi. Binafsi yangu mimi Mnigeria, lakini nampa Diamond Platnumz kwa kile kizuri ambacho anakifanya. Oh yes, tumekubali. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema kwamba Burna Boy yeye ni msanii mzuri sana na huwa ngoma zake akiziachia zinafanya vizuri sana, binafsi atafanya vizuri. Kuna mwingine hapa amesema ukifuatilia katika matamasha yote unaona kabisa kwamba Burna Boy tamasha lake ni la kuandaliwa, lakini pia atakuwa na baadhi ya wasanii wengine pia wakubwa, hivyo haipaswi kuweza kumshindanisha, amejielewa. Lakini kuna mwingine hapa chini amecomment akasema kwamba mimi sitaki kuelewa chochote kile, ninachotaka kujua kwamba ni Diamond Platnumz aweze kufanya vizuri ili atuwakilishe vyema wa Tanzania. Kuna mwingine hapa chini amesema mimi mwenyewe pia nitakuwa katika show hiyo kwa sababu na support mziki mzuri ambao wanaofanya, hivyo bado mpaka sasa hivi sijajua wapi pa kwenda, mnanishauri vipi, niende kwa Burna Boy ama kwa Diamond Platnumz? Huyu ameomba ushauri. Lakini kuna mwingine hapa chini amecomment akasema kwamba binafsi yangu mimi nitakwenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu huwa ananikosha sana na ngoma zake ambazo anazifanya. Huyu amesema Burna Boy oe. Kuna mwingine hapa sema wa Nigeria tuweze kumsupport Burna Boy aweze kufanya vizuri katika show yake hiyo. Lakini kuna mwingine hapa sema bingwa wa BET Award atafanya vizuri zaidi. Lakini hapa chini kuna mwingine amesema wewe amesema Burna Boy na Diamond Platnumz nipeni sababu za kuwashindanisha, sababu utazipata hivi soon. Oh yes, hizo ndio komenti za mashabiki wengi ambao wamekomenti kuhusiana na show hizo kubwa ambazo zitakafanyika pale tarehe 30 Houston nchini Marekani katika sehemu tofauti tofauti. Lakini swala kubwa ni kwamba unaambiwa umbali wa kutoka katika show ya Diamond Platnumz mpaka kuelekea katika sehemu ambako show ya Burna Boy itafanyika hakuna umbali sana, lakini umbali wake ni urefu kama wa mita 35 hivi, na maana Urefu wake ni kama wa saa 1.5 hivi kutoka mahali ambako Diamond Platnumz anafanya show mpaka kuelekea sehemu ambako anafanya show Burna Boy, ambavyo nimekuorodheshea hapa chini kwamba sababu na zinazopelekea za kuto kuwashindanisha wasanii hawa wawili. Unaweza kushusha komenti yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kupita nayo moja baada ya nyingine, lakini kubwa zaidi ni kukumbushe kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Na